Asante sana kuendelea kuifuatilia Morning Trumpet, matangazo ya moja kwa moja kupitia UTV. Asante sana kuendelea kutufuatilia. Endelea pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la @AzamTV TZ. Kama pia huja download app yetu ya Azam TV Max kupitia Google Play Store ama App Store, download ili uweze kutupata zaidi. Katika Shajara leo tunaadhimisha siku ya choo duniani, lakini pia siku ya wanaume duniani kama ambavyo alitujuza Hilda pale mwanzoni. Hilda, hizi siku mbili ni muhimu sana, zote muhimu sana.
Zote ni muhimu.
Lakini tuanze kwanza na siku ya choo duniani. So unajua kwa tukishauriwa na wataalamu, hasa wataalamu wa afya, umuhimu wa kuwa na choo. Sio bora choo,
Ni choo bora.
choo bora. Wasema nyumba ni choo. Kwa kuongelea hayo zaidi, hebu tutazame makala ifuatayo.
Choo tu, bali ni mwokozi wa maisha, mlinzi wa utu na mtengeneza fursa. Hii ni kauli mbiu ya mwaka ambayo imewahi kutumika ikilenga siku ya choo duniani. Takwimu za shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF zinasema kuwa watu bilioni 4.2 wanaishi bila huduma stahiki za usafi, ikiwa ni sawa na nusu ya watu wote duniani, huku watu milioni 673 wanaendelea kujisaidia haja kubwa katika maeneo ya wazi kwa kukosa vyoo. Wakati mwingine duniani tunavichukulia vitu vya msingi kuwa vya mzaha. Kwa watu masikini, hii inaanza na kitu rahisi sana kama kuwa na fursa ya choo safi na maji salama nyumbani. Lakini kutokuwa na huduma za kutosha za usafi kunakadiriwa kusababisha wagonjwa 432,000 wa kuhara kila mwaka na chanzo kikubwa cha magonjwa kama vile minyoo, vikope na kichocho. Ikiwa tunaangazia siku ya choo duniani na uhaba wa vyoo bado ni janga kubwa kwa dunia, ina maana kuwa vinyesi vya binadamu kwa kiwango kikubwa haviko katika mazingira yanayostahili na hivyo huchafua maji na udongo ambavyo ni muhimu kwa maisha ya mwanadamu na kwa kulinda mazingira yetu. Hii leo ni siku ya choo duniani. Hii ni huduma muhimu sana kwa mazingira yote, shuleni, nyumbani, ofisini, hospitalini, sokoni, viwandani na sehemu zote zenye uzalishaji na makazi ya watu.
Makala yake Balkis Njuki kuhusiana na siku hii ya choo duniani, umuhimu wake na namna ambavyo basi kila mmoja anapaswa kuzingatia hilo kwamba lazima uwe na choo. Yaani ni huduma ambayo ni lazima kwa sababu binadamu yeyote
Lazima atumie kwanza huduma ya choo na lazima atumie katika maeneo mbalimbali kama alivyoyaainisha Balkis.
lazima atumie, ni huduma ambayo ni lazima.
Amesema mashuleni, kwanza nyumbani, alafu mashuleni, alafu kazini, masokoni, viwandani, kote huko.
Kwanza kuanzia nyumbani. Na maeneo mengine yote ya uzalishaji. Sasa kwa mfano hata ukiangalia mashuleni kuna maeneo unakuta matundu machache lakini wanatumia watu wengi.
Wanafunzi ni wengi kwa sababu kuna idadi pia ya watu ambao wanapaswa kutumia choo hasa katika ukute sehemu ambazo zina mkusanyiko wa watu wengi. Kwa hivyo kuna kuwaga na idadi labda kama ni shuleni basi kama wanafunzi ni 100 mfano, vyoo viwe labda kwa choo kimoja wasitumie zaidi ya watu 10.
At least watumie hata 10. Kwa hiyo sasa tunachokiona hapo ni kwamba mbali na kuwa na choo, lakini suala la usafi suala la muhimu. Kwanza unapokuwa na choo unabidi kuwepo pia maji safi kwa ajili ya kufanyia usafi na vitu vingine vya usafi kama sabuni na kadhalika. Kwa sababu ukiwa na choo tu alafu akifanyia usafi unakuwa tena unarudi kule kule.
Unahatarisha pia afya za watu wanaotumia hicho choo, lakini pia kupelekea mazingira ya kupata magonjwa mbalimbali. Unaweza ukapata kwa sababu tu ya choo kisiwe kisafi.
Chocho, magonjwa ya kuhara na kadhalika.
Ya kuhara.
Wakati mwingine pia hata UTI unaweza ukapata. Kwa hiyo muhimu kwanza ni usafi. Lakini maeneo ambayo yanatumika katika uzalishaji mali, kwa mfano katika vituo vya mabasi lazima vyoo viwepo, kwa sababu ni maeneo ambayo pengine mtu anaweza akatoka asubuhi anakaa pale ni kazini kwake, anashinda asubuhi mpaka jioni, kwa hiyo atahitaji hizo huduma.
Kwa sababu kwenye maeneo ya basi kunakuwa na ofisi pia za watu ulivyosema, kuna ofisi, kuna maduka na hata Wenye usafirishaji pia hawa mabasi na nini nao wanasafiri na wasafiri wenyewe wako barabarani. Unataka kufika sehemu moja utumie huduma ya choo usije ukaikosa.
Kuna siku moja bana tulienda mahali na rafiki yangu mmoja. Sasa wakati tumefika, baada ya kuweka mizigo yetu kabisa, cha kwanza bana, hebu ngoja nakuja.
Natafuta
Kama unaenda wapi?
Nani aliyemwaga mwenzake sasa, wewe au yule rafiki yako?
Subiri. Yeye ndo ananiambia nakuja. Unaenda wapi? Wewe subiri. Kaenda akamwambia mambo yako vizuri. Akamwambia mambo gani? Akaniambia si ofisi kuu. Kwa hiyo cha kwanza alihakikisha kwamba huyo jamaa ni mtu ambaye masuala ya msosi
Yuko vizuri,
anashughulikia vizuri vizuri sana. Kwa hiyo alihakikisha kwamba ofisini ambako pengine ndio huenda mara kwa mara kwamba iko vizuri. Baada ya kujiridhisha akasema basi hapa tunaweza kukaa.
Anaenda kuripoti huko pia.
Na mimi nina uhakika kama pale alivyofika angekuta mambo hayako vizuri, angeniambia hapa tuondoke, hapa hapafai, hapa tuondoke.
Hali ingekuwa sio nzuri pia kwake. Ni kweli.
Na alinifundisha kitu kwamba ni kitu ambacho kinaonekana pengine watu wanakipuuzia, lakini kitu cha msingi sana.
Watu wanaweza wakaweka masihara labda ukizungumzia masuala ya vyoo na nini, lakini ni kitu muhimu sana.
Na wengine wanaogopa kuyazungumzia, wanaogopa kuyazungumzia. Kuna watu ambao huwa hayo maeneo wanakuwa wakali sana kuyazungumzia kwa sababu wanajua umuhimu wake. Watu unajua wakati mwingine yale mambo sio tu huduma, lakini pia ni jambo la kufurahisha. Ukitoka pale unajua ukifanya mambo yako vizuri, ukitoka pale unakuwa mwepesi.
Ukimaliza unapumua kwanza.
Unakuwa mwepesi, unakuwa unajisikia vizuri sana. Kwa hiyo
Halafu sasa jambo moja, good luck, kabla hujapata huduma hiyo inawezekana ukakosa hata kama wanasema discomfort, yani unakuwa tunaweza tukawa wote hapa, lakini bwana mara ukabadilisha mkao, unawaza
mawazo yako yote hata kuna kama zile huwa zinakuwa zinatumwa mitandaoni bana, mtu anakuwa hali imeshakuwa yani mambo yanakaribia. Unajua kama ni treni ilikuwa inakuja ndio inakaribia kituoni.
Inakaribia kufika.
Sasa anakuwa akifika pale labda akikuta labda kuna watu wengine wanasubiri, anaweza kawa labda anarukaruka.
Anaweza akawapita
Anaweza kawa anarukaruka anatembea huko na anarudi hivi ili.
na unaweza ukagombana na mtu kama ni foleni labda.
Sasa kuna mwingine alikuja moja kwa moja sasa, kwa sababu namna ambavyo mambo yalikuwa tayari yamekaba, akaingia moja kwa moja. Kumbe alivyoingia moja kwa moja hapakuwa na mtu kule ndani, watu walikuwa wanasubiri tu nje wakijua kuna mtu, kwa sababu mlango ulikuwa umefungwa. Watu wakasema kumbe hapakuwa. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya msingi sana Hilda, na siku ya leo ambayo tunasema siku ya choo duniani inatoa ujumbe kwa kila mtu. Na hapa tumeona pia takwimu watu milioni 673. Takwimu zinaonyesha kwamba wanajisaidia haja kubwa katika maeneo ya wazi kutokana na kukosa milioni 600.
673.
Sasa milioni 673 ni watu wengi, ni watu wengi.
Ni watu wengi.
Na bilioni kadhaa pia za watu, bilioni 2 nukta kadhaa hivi za watu
Karibia nusu ya watu duniani.
Wanakuwa hawana vyoo bora ama access hiyo ya kupata vyoo bora. Kwa hiyo ndio maana siku ya leo ikatengwa kwa ajili ya kutoa ujumbe maalum kuhusiana na siku na umuhimu.
Na umuhimu, kutilia mkazo umuhimu wa siku hii. Lakini pia kwa kuliangazia hilo kwa undani, Goodluck, kama ulivyotueleza, kwa hivi sasa tunaungana na George Mbara kutoka huko Dodoma, ambapo yeye yuko na mkurugenzi wa shughuli za ufundi kutoka WaterAid Tanzania, Gloria Kafuria.
Ndio.
Watazungumza mengi zaidi kuhusiana na siku hii ya choo duniani. George, habari za wakati huu?
Naam, habari ya wakati huu ni nzuri sana, habari ya hapo Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam ni kwema kabisa. Leo ikiwa ni siku ya choo duniani, Novemba ya 19, uko hapo na mkurugenzi wa shughuli za ufundi kutujuza mengi zaidi kuhusiana na umuhimu wa siku hii hasa kwa watu.
Naam, barabara, ni kweli kabisa, niko na Engineer Gloria Kafuria. Huyu ni mtaalamu wa maji, vyoo na usafi wa mazingira, lakini vile vile kama ulivyomtambulisha ni mkurugenzi wa masuala ya ufundi kutoka shirika lisilo la serikali la WaterAid. Na leo ni siku ya choo duniani. Karibu Gloria.
Nashukuru sana.
Ni kwa nini tunaadhimisha siku ya choo duniani?
Siku ya choo duniani ilikuwa imeanzishwa na shirika ambalo sio la serikali miaka mingi iliyopita, na walifanya hivi kwa ajili ya kuweza kuelimisha umma juu ya masuala na umuhimu wa vyoo duniani. Lakini shirika la Umoja wa Kimataifa lili declare kwamba hii siku ni maalum, siku ya tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2013, ambapo ilikuwa declared kwamba siku ya choo duniani itaadhimishwa. Na umuhimu wake ni ule ule kwamba tunapitisha elimu kwa jamii, tunaonesha kwamba jamii kuna umuhimu wa choo na magonjwa ambayo yanadhurika kwa kuwepo na vyoo, na vile vile kuonesha kwamba serikali itaweza ikawa inapunguza bajeti kiasi gani kwa kuwa tu wananchi wake wakitumia vyoo bora vizuri nchini.
Kwa mwaka huu siku hii imebeba kauli mbiu ya vyoo bora na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa nini mabadiliko ya vyoo bora na mabadiliko ya tabia ya nchi?
Miji inakuwa sana, population inaongezeka, wanazaliana zaidi na zaidi. Watu wanaendelea kutoka vijijini kwenda mijini, na tabia za kibinadamu zinabadilisha sana ile dunia ilivyokuwa mwanzoni, kwa sababu sasa hivi matumizi ya plastiki ni mengi, matumizi ya energy ambayo ni inaharibu pia dunia ni nyingi. Kwa hiyo joto linaongezeka sana duniani, na vile vile kadiri ya mabadiliko haya pia yanaharibu, yana affect sana matumizi ya vyoo. Kama tukiangalia hivi karibuni mvua ni nyingi sana Tanzania, imeongezeka, tunapata mafuriko mengi mengi mengi. Kwa hiyo yanaharibu pia vyoo ambavyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana katika familia kuweza kuwepo. Kwa hiyo hii kauli mbiu sasa hivi inatuonesha kwamba mabadiliko ya tabia nchi yana affect, yanagusa kila sekta, na ikiwepo pia ni masuala ya vyoo.
Hem, tuambie tunapozungumzia choo bora, choo bora ni kipi?
Choo bora ni kwanza choo ambacho kina kuta nne imara. Tukiangalia sasa hivi mafuriko yakija yanaweza kaangusha choo. Watu watoto, wazee, watu wanaangukiwa na vyoo. Lakini si kwamba kulikuwa kuna kuta, lakini kuta imara ambayo inaweza ika sustain zile shurba. Lakini vile vile choo ambacho kina mlango ambacho unafunga kwa ndani na unafunga kwa nje, ili mtu ukiwa anatumia choo chako uwe na amani. Unajua, uwe unafunga kwa ndani pia ili mtu asije akaingia nje. Kuna mama, kuna wanawake wanaweza kuwa wanabakwa vyooni kwa sababu ya kukosa tu kile kinachofunga nje na kwa ndani. Na vile vile kuwe na bati ama kinachofunika kwa juu. Kwa hiyo choo kinabidi kiwe kinakufunika wewe, kinafunika choo, na pia pale chini pale panasafishika, ili pale ukimwaga maji, maji yaingie, yawe yanasafishika pale. Choo kile ndio kinaitwa choo bora.
Shirika la Water Aid tunafahamu linashughulika na mambo ya maji zaidi. Sasa katika upande wa vyoo bora, mchango wenu kwenye vyoo bora uko vipi?
Shirika la Water Aid linaitwa Water Aid, lakini sisi tunafanya masuala mtambuka ya WASH, ambayo ni mambo ya maji, vyoo na usafi wa mazingira, ambapo kwenye vyoo sisi tumejikita zaidi kwanza katika kuonesha kujaribu teknolojia mbalimbali za vyoo ambazo zimefanyika na zimeonekana kwamba zinafanya kazi duniani, tumezileta kwa sababu shirika hili ni shirika la kimataifa. Kwa hiyo kuna vyoo aina mbalimbali ambavyo vilishajaribishwa hapa nchini katika mikoa ya Dodoma, Singida, Manyara na Dar es Salaam. Na katika hivyo tumeona kwamba tumeviandikia jinsi ambavyo vinafanya kazi ukiwa na maji, kukiwa hakuna maji, tumia choo design hii. So la Water Aid sasa tukaenda mbali zaidi kwamba tusifanye sisi wenyewe sababu hatuwezi kumaliza tatizo la vyoo hapa Tanzania. Tukaona tuiweke katika guideline kwamba sasa hivi ili swala la kujaribisha hivi vyoo kwanza tuanze shuleni. Mashuleni huku tupeleke vyoo aina gani. Kwa hiyo tukaweka guideline ambayo unaona Choo sehemu shule hii ikiwa ina maji ambayo yako labda ni maji ya mvua, tuweke vyoo ambavyo vinaflashika kwa maji kidogo. Lakini kama hakuna maji kabisa, basi tuchimbe vyoo vya shimo ambavyo wale watoto pia watapata. Lakini katika choo kuna umuhimu wa kuweka chumba cha msichana cha kuweza kujihifadhi siku akiwa kwenye hedhi. Na pia kwenye choo tumwangalie yule mtu ambaye hana uwezo wa kwenda pale kwa miguu, anaenda kwa kutumia wheelchair. Kwa hiyo kuwa na zile guidelines, na pia kwenye choo tuweke privacy. Unajua watoto wakiwa wanaenda kutumia, unakuta labda mwingine hajafunga zipu akiwa ndani, anatoka nje anamalizia kufunga. Kwa hiyo tunamwekea privacy. Kwa hiyo tunaweka uzio ambapo ile inaonekana zile guidelines. Kwa hiyo tumetengeneza guideline ambayo imechukuliwa na Wizara ya Elimu ambayo sasa hivi inafanya kazi Tanzania nzima, kwamba hizi ni guidelines ambazo tunataka choo kikijengwa shuleni viwe na vitu 1, 2, 3, 4. Hiyo ni mchango wetu kama WaterAid. Kuna sehemu zingine ambazo si tu choo tunaangalia, kwa mfano huku mijini vyoo vinajaa, lakini tunahitaji pa kupeleka. Kwa hiyo choo kikijaa tusitapishe, wananchi tusitapishe, tusimwage kwenye systems za maji ambazo tutaenda kusababisha magonjwa. Kwa hiyo sisi tumeenda kufanya, kuna decentralized water treatment systems ambazo mtu anakwenda wanachota uchafu kule kwenye choo, wanapeleka, yanatibiwa, ambapo ile byproduct inaweza ikatumika kama kutengeneza biogas ama ile mbolea ikaenda shambani kutupatia vyakula zaidi. Hii system tumeifanya Zanzibar, tumefanya pia Dar es Salaam. Vile vile WaterAid tumeshirikiana na wadau wengine kutoa mikopo laini ambayo haina riba. Tunasaidiana watu badala ya sasa hivi kumpelekea choo achukue peke yake mwenyewe, lakini tumepeleka mikopo kwa watu ambao wanaweza wakatoa mikopo kwa watu ambao ni wa kawaida, anataka kujenga choo chake, anataka kuweka labda marumaru, anataka kuweka hata choo cha shimo, lakini hana uwezo. Kwa hiyo tunampatia ile mikopo milaini ambayo ina riba ya chini, ambao akijenga kile choo analipa kwa mtaratibu na anapata service. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunakuwa tunashirikiana, inaitwa ni sanitation marketing. Watu wanauza vifaa vile vya vyooni, wanauza vile vifaa vya water, wakishapata vile service, lakini pia watu wa kawaida wanalipa ule mkopo kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tuna provide services kwa design hiyo.
Serikali imekuwa ikiendesha kampeni ya nyumba ni choo. Nyinyi kama WaterAid mna mchango gani katika kampeni hiyo?
Nyumba ni Choo ni kampeni ambayo inaendelea kwa sasa na imekuwepo kwa muda mrefu. Kwa zaidi kipindi hichi cha ambacho tulikuwa tuna ugonjwa huu wa corona. Tumekuwa tunashirikiana na ile kampeni moja kwa moja, kwa sababu Nyumba ni Choo ni kampeni ambayo inatusababisha sisi tuseme kwamba nyumba haijakamilika kama haina choo. Unaweza ukawa na nyumba nzuri, lakini kama hauna choo utaenda wapi? Na sasa hivi hasa mijini na vijijini tunataka ile elimu iwafikie kila mtu kwamba nyumba kukamilika lazima iwe na choo, ambacho pia choo si choo tu, ni kile choo bora, ambazo ni zile sifa ambazo nilishazitaja.
Naam, tunaona kampeni mbalimbali zinafanyika. Nyinyi kama watu wa WaterAid mna ushauri gani sasa kwa serikali na wadau wengine kuhusiana na mambo ya vyoo bora?
Sisi WaterAid tunapenda kwanza kuli recognize kwamba hatutaweza kutatua matatizo ya choo peke yetu, kwa sababu matatizo ya vyoo bado yapo makubwa nchini. Tunaona kwamba tukishirikiana na wadau wenzetu tukafikia kama tunatumia tunasema tunaleta akili sehemu moja, tunaangalia matatizo ambayo yako hapa nchini na tuweze kutatua matatizo yetu. Lakini katika wadau pia kuna wadau ambao wanaleta fedha hapa nchini. Swala la choo kwa mfano lilikuwa linasemekana bado vijijini ni swala gumu. Kwa hiyo bado kuleta masuala ya leta funds na hela ambazo zitaweza kusaidia sana watu vijijini na hata mijini, ambapo sasa hivi mijini pia wanakuwa affected zaidi, kama nilivyosema mwanzoni, watu wanatoka vijijini wanakuja mijini, lakini hizi services ambazo huduma zilizopo mijini bado hazikufikiria kuweza kuwahudumia wote. Kwa hiyo bado na huduma zinahitajika pia mijini, kwa sababu huduma watu wamekuja huko. Kama serikali nadhani tuangalie, nadhani WaterAid sisi tunachosema kwamba budget ya serikali iangalie Kuongeza swala la huduma za vyoo, maji na usafi wa mazingira. Hizi mi napenda kusemaga kwamba ni preventive mechanisms za magonjwa mengi sana. Tunazuia magonjwa mengi mengi mno, ikiwepo kuharisha, kipindupindu, na magonjwa ambayo yanasababishwa na ukosefu wa vyoo ama ukosefu wa maji. Ni hela nyingi sana za bajeti za Tanzania zinaenda kwenye hospitali kutibu magonjwa ambayo yangezuilika. Kwa hiyo kama serikali inatakiwa tuangalie kwa kuongeza bajeti kwenye masuala ya kuzuia magonjwa yanayoweza kutibika, ya kuzuilika kuliko kuweka kwenye kutibu, ambapo hapo tungeweza tukasaidiana sana katika swala la kuongeza vyoo vile vile.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana pia.
Na mtazamaji, huyu alikuwa ni mhandisi Gloria Kafuria, yeye ni mkurugenzi wa masuala ya maji kutoka shirika la Water Aid, na kama ambavyo umesikia leo ni siku ya choo. Na kufikia nukta hii hapa basi narudisha matangazo haya jijini Dar es Salaam.
Asante sana George Mbara ukiwa na mkurugenzi wa shughuli za ufundi hapo Gloria Kafuria ambaye pia ni mhandisi. Good luck.
Naam.
Tumemsikiliza kwa vizuri kabisa mhandisi Gloria. Na miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumzia ni amefafanua choo, sifa za choo bora.
Unajua Hilda, ili ujue kwamba choo ambacho unatumia ni bora, unatakiwa uangalie unavyofanya ile shughuli yako. Je, una wasiwasi? Ukiona una wasiwasi, ujue basi bado haijafika katika vile viwango.
Ukiona una wasiwasi
Sababu moja ya vitu ambavyo vinatakiwa viwepo ni wewe kukupa wewe amani wakati basi ukiwa unafanya mambo yako.
Na pia amezungumza swala la kuwa na faragha, kwa sababu ukiwa katika ofisi ndogo hiyo ya kwako inabidi uwe na faragha binafsi.
Ndio hiyo hiyo.
Na miongoni mwa vitu vingine alivyovitaja ni pamoja na hicho choo bora kiwe na kuta nne ambazo ni imara. Tumeshuhudia matukio mbalimbali watu kuangukiwa na vyoo kwa sababu tu unakuta kimejengwa bila uimara, lakini pia paa kuzuiliwa kwa juu, liwe na mlango.
Inatakiwa kiwe imara.
Ulisema saa zile mtu anaingia labda pale angekuta mtu ingekuwaje?
Maanake sasa ukiingia kama hakiko imara, unakuwa muda wote umejiandaa ili ukisikia tu mtu pengine anatembea, unaweza kukuta labda anapita na shughuli zake.
Kama kuna mtu ndani alafu labda haja Unaweza sasa ukakohoa.
Wewe unajiandaa kufanya
Sawa.
Kwa hiyo tumehitimisha kwa, unajua Shajara leo tumesema tuna siku mbili, tunaadhimisha siku mbili. Ya kwanza ndio siku ya choo duniani, lakini pia na siku ya wanaume duniani.
Ya choo duniani.
Siku ya wanaume ambao ni leo.
Ya wanaume duniani.
Sasa huko Mbeya, Kakuru yeye atazungumza na chama cha wanaume katika mkoa huo wa Mbeya. Na moja kwa moja Hilda, tuungane sasa na Kakuru Msimu akiwa huko wanaita Green City jijini Mbeya.
Mbeya.
Kakuru, habari ya asubuhi.
Habari za asubuhi, good luck. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha salama hapa Mbeya. Kama unavyoona nyuma yangu kidogo kuna hali ya ukungukungu kidogo, ndio hali halisi ya Green City kama ulivyoitanabaisha hapo awali, good luck.
Na naona umevaa sweta kabisa, manake inaonekana kuna hali fulani vya baridi.
Ndio.
Na karibu sana Kakuru, moja kwa moja utuambie basi uko na nani hasa hasa kuzungumzia siku hii ya wanaume duniani.
Asante sana Goodluck, ni kweli kama ulivyoeleza hapo awali kwamba leo ni siku ya wanaume duniani, na bila hiana kama unavyofahamu Mbeya pia ni sehemu ambayo ya Tanzania na inashiriki maadhimisho haya ya siku ya wanaume duniani. Na hapa ninao baadhi ya wanaume ambao watatuelezea wanavyofahamu siku ya wanaume, kwao siku hii ina maana gani, kwao siku hii ina muhimu gani. Tutaanza na kulia kwangu, atatuambia anaitwa nani na atatueleza siku ya wanaume anaifahamu namna gani. Habari ya asubuhi.
Asante. Asante.
Unaitwa nani na tuambie siku ya wanaume unafahamu vipi?
Naitwa Evaristo Samson Ngogo. Siku ya wanaume duniani, kwa jinsi ninavyofahamu mimi ni siku maalum ambayo inatukumbusha wanaume wote duniani kote juu ya majukumu, yani majukumu kiuchumi, majukumu kifamilia, ndivyo ninavyofahamu mimi.
Lakini tumeona mara nyingi siku hii si maarufu sana kama ilivyo siku ya kina mama, ile Machi 8 ya kila mwaka. Lakini leo Novemba siku ya wanaume kidogo inaonekana imefifia, kuliko ni pengine.
Ni kweli kama unavyofahamu, Ndugu mtangazaji, kwamba wanaume wana majukumu mengi. Siku zote wanaume wanakuwa na majukumu mengi, hivyo basi yale majukumu yanawafanya wasizingatie hii siku, lakini ukweli ni siku maalum kwetu sisi wanaume, kama nilivyosema awali kwamba inatukumbusha juu ya majukumu yetu ya kila siku, kijamii, kiuchumi. Asante sana.
Lakini kwa mazingira hayo hayo sasa tunaona tunashuhudia baadhi ya wanaume pia kwenye familia hawatimizi majukumu yao, licha ya kueleza hapo awali kwamba yapo ya kiuchumi, kijamii na kiutamaduni kwa ujumla.
Ni kweli, lakini kama nilivyosema awali kwamba hii ni siku ambayo inatukumbusha kwa wale wanaume ambao kwa kweli hawatimizi wajibu, basi kutokana na siku hii ya leo, basi siku ya leo iwakumbushe waanze upya na kuanza kutimiza wajibu wao, kama kutunza familia zao, kuhakikisha familia zao zinakuwa bora, kuwasomesha watoto na hasa kufanya kazi ambazo zinaweza zikawaingizia uchumi, na hivyo basi waweze kutekeleza majukumu yao kama nilivyosema awali ya kiuchumi na kijamii pia. Asante.
Tumeona katika baadhi ya maeneo sasa wanaume nyinyi mkishiriki mkiwa na umoja wenu, kwa maana labda pengine unakuta makanisani, msikitini au maeneo mengine yote yale, unakuta kuna mazingira kama haya. Lakini kwa nini basi changamoto ni kubwa zaidi kuliko uhalisia wake?
Ni kweli wanaume kwa kweli wakati fulani tunajisahau, tunawajibika hata katika kazi za Mungu. Sisi kama wanaume tuna wajukumu. Kwanza ukiangalia katika kazi ya Mungu makanisani ambako tunaabudu, tumepewa jukumu kubwa, kwanza la kulitegemeza kanisa, lakini pili kutetea imani ya makanisa yetu. Kwa sisi wanaume tumepewa hayo majukumu, lakini wakati fulani tunashindwa kutekeleza hayo majukumu vizuri. Inawezekana kutokana na shughuli zingine za pembeni ambazo tunazo, hivyo basi zinafanya upande fulani tukaegemea upande fulani na upande fulani tukashindwa, lakini haimaanishi kwamba hatutakiwi kufanya hayo. Ni wajibu, na hii siku ni maalum inatukumbusha kwamba tuwajibike kote. Asante.
Huyo ni Evaristo Ngogo akisema kwamba ni wajibu kwa wanaume kuwajibika katika mazingira yote yale. Lakini pia upande mwingine naye ndugu yangu hapa, utajitambulisha anaitwa nani na ni kwa namna gani anaifahamu hii siku ya wanaume duniani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Bwana Mawazo Sultani Puga. Mimi nashukuru sana Azam TV kutujua kama leo kuna siku yetu ya wanaume. Mimi nilikuwa nasema ni siku yetu ni muhimu, lakini sisi wanaume tuna changamoto kubwa sana katika maisha yetu ya upambanaji wa riziki, upambanaji wa maisha, tuna changamoto kubwa sana. Na leo nashukuru ndugu mtangazaji kufika hii kujua siku zetu wanaume, na mimi nashukuru sana. Lakini nilikuwa nasema kitu kimoja, sisi tuna changamoto kubwa kuhusu kwenye familia, maisha sometimes yanakuwa magumu ya upambanaji. Sisi wanaume tuna changamoto kubwa, tunahangaika, tunafanyaje? Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema tu ndugu mtangazaji, hii ni siku yetu ya wanaume, ni siku muhimu na kutujua kama kuijua ni siku yetu, tunafanya nini katika familia zetu, katika jamii na katika upambanaji wetu. Ni hayo ndugu mtangazaji.
Sultani, tumeona tumeshuhudia katika baadhi ya familia wanaume wakikwepa majukumu yao, hasa kwa kutohudumia familia, wengine ukuta wakitelekeza familia. Ni kwamba hawatambui majukumu yao au ni nini?
Hapana, wanatambua majukumu yao, sema kutokana, unajua sisi wanaume tuna changamoto kubwa. Tunatolea, mimi naweza kuwa na mke na mke wangu anaweza kuwa anafanya kazi na mimi nafanya kazi, lakini unakuta majukumu yote unakumba wewe, hada kusomesha watoto, kula, kuumwa, unakuta wewe changamoto zote zinakukumba wewe, lakini mwanamke hizo changamoto hazimkumbi. Asilimia kama 90 wanawake majukumu makubwa wanawachia wanaume, angalau hata yeye kama anakuwa na kazi, lakini mambo yote anakwambia baba fulani atafanya tu hiyo atafanya. Kwa hiyo unakuta mtu kichwa kinajaa mambo mengi, anaamua mambo na yeye anaamua kuondoka, lakini sio kama mtu anapenda kuitelekeza familia, majukumu yanakuwa makubwa.
Nini kifanyike kwa kifupi sasa, nini kifanyike kwa mazingira kama haya?
Mimi nasema Mungu tu atufanyie wepesi.
Naam. Mungu atufanyie wepesi. Hayo ndiyo maneno ya Sultani akielezea ni kwa namna gani siku hii ya wanaume, lakini pia umuhimu wa wanaume kukumbuka majukumu yetu, na ni wajibu basi wa sisi kama wanaume kutimiza majukumu yetu kwenye familia. Siku hii iwe chachu ya kutukumbusha nini kinatakiwa kufanyika na Familia ni majukumu yetu pia, lakini umoja, mshikamano ndio unahitajika kwenye familia ili siku ya kina baba basi endelee kuwa nzuri. Lakini pia tunaamini kwamba pasipo mwanaume bado familia itayumba. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wanaume kukumbuka majukumu yetu ili kila familia iweze kuona kwamba walau baba anawajibika katika nyumba yake. Kutoka hapa Mbeya, kwa hili kwa sasa, kuendelea na kipindi kwako Goodluck.
Asante sana Kakuru Msimu, ukiwa hapo, bila shaka umetujuza vema kabisa yale ambayo umekuwa umetuandalia hapo jijini Mbeya. Muda huu tunaelekea sasa kuangalia taarifa mbalimbali ambazo tumekuandalia. Tunahitimisha hivyo Shajara, lakini muda si mrefu tutaangalia taarifa mbalimbali.